Baadhi ya walengwa wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF awamu ya tatu katika wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma wameelezea kuridhishwa na huduma zinazotolewa kupitia mpango huo na kuongeza kuwa TASAF imewawezesha kuboresha maisha yao. Taarifa ya mwandishi wetu Noela Njawa kutoka Mbinga mkoani Ruvuma inafafanua zaidi.
Hali yangu kwa jumla panda.
Wanufaika hao wa fedha za ruzuku kutoka mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF awamu ya tatu wa wilaya ya Mbinga wamesema fedha hizo zimeinua hali zao za maisha kupitia miradi walioanzisha ambayo licha ya kuwapatia kipato, pia miradi hiyo inaboresha lishe katika familia husika.
Mwanzoni nilikuwa na hali sio mzuri, lakini leo naona ni hali mzuri. Nina nguruwe, nina mbuzi, nina bwawa la samaki na pia nina bustani ya nyanya na ndizi zipo.
Nafuga mbuzi na kilimo cha nyanya bustani.
Nashukuru sana hela ya TASAF inaniwezesha vizuri mimi pamoja na familia yangu. Hela ya TASAF imenisaidia kujenga nyumba. Hela ya TASAF inanisaidia mahitaji ya watoto shuleni, chakula na mavazi.
Mtendaji wa kijiji cha Chunya Rafael Ndunguru amesema mradi wa TASAF umesaidia kubadili maisha ya wanufaika kupitia kipato kinachotumika kuendesha maisha yao.
Walengwa wananufaika na mambo mengi. Kwanza walikuwa bado hawajibadilishi maisha, sasa hivi wanajibadilisha kupata hela ambazo wanajikimu. Wengi wao sasa hivi wana kutosha na wengi wao wana uzalishaji wa chakula kama mahindi.
Afisa ufuatiliaji na ushauri wa TASAF wilaya ya Mbinga Emmanuel Macha amesema katika vijiji vya Chunya, Likwela na Mitaa walivyovitembelea wamegundua kuwa elimu inayotolewa imesaidia wanufaika kufungua miradi mbalimbali.
Mradi wetu unahusisha wataalamu wa aina tofauti ili kuweza kukidhi mahitaji ya walengo wetu kuweza kujikwamua na umaskini.
Macha pia amekemea matumizi mabaya ya fedha za TASAF yanayofanywa na baadhi ya wanufaika.
Kupiga vita wale ambao wanatumia matumizi mabaya kwa hela hizi, hawati ile misingi waeleza au.
Naye afisa miradi wa TASAF wa wilaya ya Mbinga Asante Lwambano ameitaka kamati ya usimamizi ya mradi kuwa waaminifu kwa kuwa imebainika kuna baadhi ya watu wasiostahili kupata fedha za TASAF lakini wamepata.
Tupo katika mpango wa kuendelea kutoa walengwa ambao hawastahili kuwa kwenye mpango, watu matajiri lakini walikuwa wanalipa fedha hizo. Kuna watumishi wa serikali, kuna wajumbe wa serikali. Kwa hiyo tupo katika mchakato wa kuondoa.
Wanufaika kutoka vijiji 148 vya wilaya ya Mbinga wameshapata fedha za TASAF kwa awamu ya tatu ambazo wamezitumia vyema katika kuboresha maisha yao. Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, mimi ni Noela Njawa wa TBC.